Na kuhifadhi sehemu muhimu za mabaki ya ndege iliyoanguka Mosop na kuwaua watu sita akiwemo mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno Jumamosi jioni. Uchunguzi unafanyika chini ya masharti makali ya mkataba wa kimataifa wa usafiri wa angani unaoweka viwango na taratibu za kimataifa za kuchunguza ajali na matukio ya ndege. Tayari wanaoendeleza uchunguzi huo wamethibitisha kupata mabaki muhimu kutoka katika eneo la ajali ambayo yatasaidia katika uchunguzi. Ripoti ya awali kuhusu ajali hiyo inatarajiwa kutolewa ndani ya siku 30 zijazo.
The next steps that will follow include the following. One, we are obligated to issue a preliminary report within 30 days of an accident, and therefore next month, around 28th, the Aircraft Accident Investigation Department will be releasing a preliminary report that will give details in terms of circumstances that might have contributed to the occurrence in a preliminary format. We will be moving to ensure that all the parts are secured this evening.
And what we want to ask the public, to ask our leaders and everybody, it's not to speculate. I think we have a team that is qualified to tell Kenyan exactly what happens and the circumstances surrounding this accident.
Tuangazie taarifa nyingine. Rais